Agreements between our countries are very important.
Na huku Rais William Ruto akitarajiwa kuhutubia taifa siku ya Alhamisi kwenye kikao maalum cha bunge ama mabunge yote mawili, baadhi ya wabunge wameelezea matarajio yao kuhusu masuala mbalimbali yanayotarajiwa kuzungumziwa na rais kwenye hotuba yake. Mbunge wa Sabatia Clement Sloya amesema kwamba ana matumaini kuwa suala la mafuriko litaangaziwa hasa wakati huu ambapo idadi kuu ya Wakenya wameathirika kutokana na mafuriko. Wakati huo huo, ameshtumu vikali upinzani kwa kuitisha ama kutishia kuangusha ripoti ya pamoja ya kamati ya maridhiano iwapo haitaangazia suala la gharama ya maisha.
Also hope that the president will also be touching on the issues surrounding the floods that we are experiencing in the country as at the moment. We can even see some roads are impassable. We are seeing examinations distribution beginning to prove to be so hard because some roads are impassable. Examination centers cannot be reached in time. This is God's doing, and those people who have already started planting bananas in roads, claiming that, accusing elected leaders that the roads are impassable. These are rains brought about by God himself. So let us also be considerate. As much as rain is good, we should also agree that to the fact that it will also come with its own negative effects, that roads are going to be dilapidated. Why did they not boycott the sitting now that the cost of living was not captured? Let them come clean and tell us why they did not demand that the cost of living issue is addressed through the committee and captured in the report. Because by the time they are signing on the report, they are endorsing exactly what they agreed.
Wahamasishaji wa afya ya jamii wametajwa kuwa nguzo muhimu.